Bosi akaja mpishi mkuu, yanatoka, magonjwa ondoka, yanatoka. Tuna mamlaka, lakini kuna meneja kabisa wa ile hoteli. Akaja yule mpishi mkuu akamwambia kijana, leo nimeambiwa na meneja wa hoteli kwamba nibaki mpaka saa 6 za usiku, lakini mimi nimechoka sana, nataka wewe ubaki mahala pangu. Yule kijana akasema, utanilipa shilingi ngapi kwa kazi hii? Akasema sikulipi hata mimi. Akasema siwezi kubaki. Yule bosi wa wapishi akamvuta kijana akamnong'oneza, usipokubali kubaki, nitaenda kumwambia meneja wa hoteli kwamba jana uliiba kuku, kwa unachagua nikamwambia ama unabaki. Kijana akasema hapana, usimwambie, nitabaki kwa ajili yako. Kijana akabaki. Kesho yake ikawa hivyo, siku ya pili, siku ya tatu. Yule bosi mkubwa wa wapishi akamfanya yule kijana hivyo kwa muda wa wiki 3. Baada ya kumaliza wiki 3, siku moja naamka kijana asubuhi, akakuta na maumivu makubwa. Kwa sababu anafanya muda anapitiliza. Yule kuku wa kuiba hakuwa mtamu tena. Akajisemea moyoni, kama huu muda niliofanya ningelipwa kwa hii kazi, nilikuwa na uwezo wa kuwanunua wale kuku wote mia. Siwezi kukubali kuendelea kuteseka namna hii. Lazima nikatubu maisha, nikatubu makosa kwa meneja wa hoteli. Asubuhi alipofika akagonga mlango wa meneja. Meneja akamkaribisha. Kijana akasema, meneja, samahani, niko hapa kutubu makosa yangu, kutubu dhambi zangu. Naomba unisamehe na sitafanya haya makosa tena. Wiki 3 zilizopita niliiba kuku mmoja. Kwa sababu ya ule wizi, kwa sababu ya ule kuku nilioiba, nilipata adhabu kutokea kwa mpishi mkuu. Kila siku nafanya kazi mpaka saa 6 za usiku. Kazi imekuwa ni ngumu, nimepata maumivu kwa ajili ya kazi. Naomba usinifukuze kazi, lakini nakuahidi sitaiba kuku mwingine tena. Yule meneja akamwambia kijana kitu cha kushangaza. Akamwambia kijana, wiki 3 zilizopita nilijua kwamba wewe uliiba yule kuku, lakini pia najua adhabu aliyokupa mpishi. Nilitaka nione ungevumilia kwenye hayo maumivu ya kufanya hiyo adhabu mpaka lini. Kijana, nenda kwa amani. Kuku uliyemuiba umelipa mara 100. Nenda kwa amani, usiibe tena. Imani iwe nayo. Hivi ndivyo anavyofanya Yesu siku zote. Yeye anasema makosa yako nayajua, uzinzi wako naujua, uovu wako naujua, dhambi zako nazijua, na zingine umezisahau, lakini mimi kama meneja mkuu nakusamehe, lakini usirudie tena. Hivi ndivyo Yesu anavyofanya. Jioni ya leo anakuhitaji, anataka uache dhambi, uache uovu, umrudie yeye. Jioni ya leo Yesu anataka maisha yako, anataka kubadilisha maisha yako, akutoe kwenye uovu, akutoe kwenye dhambi. Wakati unazaliwa haukuwa na roho ya namna hii, haukuwa na sura ya namna hii. Wazazi wako hawakufundisha dhambi, wazazi wako hawakufundisha uovu. Rudi kwa Yesu. Unaweza ukaona kama una maisha marefu, lakini kwa sababu kesho yako hiyo. Mungu anasema mnajisifu kwa sababu ya utajiri, mnajisifu kwamba nyinyi mmependeza. Hamjui kama nyinyi ni maskini tu, wala hamjui kwamba nyinyi mko uchi. Njooni kwangu niwape mavazi ya dhahabu yatakayowaheshimisha, Ufanye upita. Juzi juzi mwezi uliopita nikawa naangalia TV. Wakati naangalia nikashtuka, nikaona anatangaza kifo cha mzee mmoja. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu tunayejuana naye sana. Nakumbuka mara ya mwisho mwaka jana nilipokutana naye kwa mara ya mwisho, akaniambia, mwalimu, ninaona giza kwenye kanisa la Tanzania. Ninaona giza kwenye kanisa la Tanzania, mbele hakuonekani. Anasema nilipojaribu kumuomba Mungu kwamba giza litaishindaje nuru, waovu watashindaje vita? Akasema Mungu akaniambia, nitalijenga kanisa langu kwenye mawe, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Nitainua vijana wa kike kwa kiume watakaoihubiri Injili, watakaoenda kila mahali, watakaoenda kwenye vijiji na hata miji, watakaoenda bara mpaka pwani, wakihubiri Injili, na wataichoma mioyo ya Tanzania kwa moto wa Mungu. Yule mzee ananiambia, kama ningekuwa mmoja wao, ningepewa nafasi ya kuchagua vijana watakaolichukua jina la Mungu, jina la Yesu na kulipeleka mbali, ningekuchagua wewe. Kuna kitu Mwasenga unaweza kufanya. Najua huwezi kufanya kila kitu, lakini kuna kitu unaweza kufanya. Hata kama kile kitu kita.